Kuna swali ambalo pia lilikuwa linajaribu kuulizwa na watu wengi sana. Kwa mujibu wa maelezo yanayosambaa maeneo tofauti tofauti ni kwamba mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu ni kama ilikuwa haina hadhi pengine ya kusikiliza au kuamua, mamlaka ya kusikiliza shauri lililokuwa mezani.
Mamlaka. Yeah.
Lakini baadaye tukaambiwa kwamba maamuzi yametolewa pia na mahakama hiyo hiyo ya mkazi wa Kisutu. Maamuzi yaliyotolewa yana uhalali kiasi gani kama pengine mahakama hii ilikuwa inakosa hadhi ya kusikiliza shauri la aina hii?
Kuna mashauri ambayo yanaweza kusikizwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kuna mashauri ambayo hawezi kusikizwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Sasa kwenye hoja ya mahakama walisema kwamba kesi zinazohusu wadaawa au parties ambao ni bodi ya wadhamini, kesi hizo kisheria zinapaswa kufunguliwa Mahakama Kuu. Sasa ufunguliwaji wake sheria imetamka wazi yapaswa kuwepo na hati ya madai. Kwa hiyo sasa ile kesi ambavyo ilifunguliwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na ilifunguliwa kwa nyaraka inaitwa petition, kitu ambacho kisheria hakikuwa sawa. Kwa hiyo maana yake makosa yaliyofanyika kwenye kufungua ile kesi ni kwamba kwanza ilienda kwenye mahakama ambayo kisheria haijatajwa kama mahakama inaweza kusikiza ile kesi, lakini pili njia ya kufungulia kesi ile kwa maana ya petition haikuwa sawa. Sasa maombi ya kufanya mapitio huwa yanafanywa na mahakama ile ile ya Kisutu. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kujisahihisha kwamba kama kulikuwa kuna makosa mahakama iweze kurectify yale makosa na kuweza kuweka mambo yakiwa sawa. Sasa ndo maana mahakama ile ile ya Kisutu imepewa nguvu hiyo ya kisheria, na ndo maana baraza bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga walipokuja walipeleka kesi yao pale pale kwamba mahakama yenyewe ikafanya mapitio kuweza kuona je, nyaraka zile mwenendo ule ulikuwa ni sawa. Kwa kama ungekuwa ni sawa angesema yes, tulikuwa sahihi. Lakini kama haikuwa sawa ndo kama hivyo sasa ambavyo walitoa maamuzi kwamba wao wanaamini hawakuwa sawa au walikosea kupokea yale maombi na kuyasikiliza yale maombi, au kwa lugha nyingine wanasema nzuri zaidi, kwa sababu mahakama huwa inasema mleta maombi ndo alikosea. Umenielewa? Sio mahakama haikukosea, mleta maombi alikosea.
Mahakama ile.
Kwa mleta maombi alikosea kuleta maombi yale pale badala ya kuyapeleka Mahakama Kuu. Kwa hiyo hiyo ni kitu tu cha kawaida. Hata mahakama ya rufani nayo huwa ina nafasi yake ya kufanya mapitio ya maamuzi yake, na wakiona kwamba wamekosea huwa wanajisahihisha, wanasema sisi hatukuwa sawa. Kwa kama kuna mtu ambaye anahisi amekuwa aggrieved na haya maamuzi, anaweza sasa akaenda akaanza fresh. Yaani kwa maana nyingine leo au kesho mzee Magoma akiona kana kwamba maamuzi yale yaliyofutwa bado anataka kuendelea na haki yake, anaweza sasa akaenda kufungua kesi yake Mahakama Kuu, mahakama ambayo tayari ina mamlaka ya kisheria ya kusikiza ile kesi. Kwa kesi inaweza ikaanza tena upya kwa sababu ilisikizwa na mahakama ambayo haina mamlaka. Kwa hiyo ikienda kufunguliwa upya, kesi inaweza ikaanza tena upya going forward sasa.
Kwa shughuli hii ni kama bado mbichi.
Kisheria bado kuna mianya ya kuweza kusikiliza kesi, yani kuirudisha kesi tena mahakamani kwa maana ya Mahakama Kuu. Lakini kwa sasa nadhani tumestiki kwanza na rufaa ile ambayo tuliikata. Hiyo sasa ndio itatupa picha yote ya nini kifanyike mbele.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.